E bwana, sasa ni kwamba leo hii tarehe 13 Februari ni kwamba TCRA kuzima laini za simu zisizohakikiwa hii leo. Ni kwamba wakati laini za simu ambazo hazijahakikiwa zikizimwa leo Jumatatu Februari 13, 2023 na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, asilimia 96.8 ya laini zote za simu zilizosajiliwa kwa alama za vidole zimehakikiwa. Hiyo ni kwa mujibu wa TCRA walipozungumza na waandishi wa habari, huku wakieleza hadi Februari 5 laini za simu milioni 58.691 zilikuwa zimehakikiwa kati ya laini milioni 60.620. Hivyo ikiwa na maana kuwa idadi ya laini ambazo zilikuwa hazijahakikiwa zimepungua kutoka zaidi ya milioni 2 kwa mujibu wa TCRA zilizokuwapo Januari 19 hadi kufikia milioni 1.92 Februari 5. Takwimu hizo zinatolewa ikiwa ni baada ya serikali kuongeza siku 14 mbele ili kutoa ruhusa kwa ambao walikuwa hawajahakiki laini zao, ikiwa ni baada ya ukomo wa awali kuwa Januari 31. Akizungumza na waandishi wa habari sehemu ya Semu Mwakyanjala ambaye ni ofisa mwandamizi mkuu wa mawasiliano wa TCRA amesema usajili wa kutumia alama za vidole haukushindwa kudhibiti udanganyifu wa mtandao, ila kinachofanyika sasa ni maboresho zaidi. Nikinukuu alichozungumza Mwakyanjala amesema kuwa hadi Februari 5 laini za simu milioni 58.691 zilikuwa zimehakikiwa kati ya laini milioni 60.620 ambao ni sawa na asilimia 96.8 Februari 5 mwaka huu, na kwa siku za hapo nyuma hadi leo, yani jana, idadi ya waliohakiki itakuwa imeongezeka, alisema Mwakyanjala. Amesema kusajili laini kwa alama ya vidole ilikuwa kama njia ya kufungua vingi, huku akieleza kinachofanyika sasa ni sawa na aliyenunua baiskeli akaitumia kwa miezi mitatu na kuamua kuifanyia maboresho. Ukiamua kukagua nati gani imetokea kwenye baiskeli, sio kwamba haifanyi kazi, ila unataka iendelee kuwa bora, ndiyo kinachofanyika, amesema Mwakyanjala. Kuhusu laini ambazo zitafungiwa kama upo uwezekano wa watumiaji kuzirejesha au kurenew, alisema taarifa kamili itatolewa baada ya kukamilika kwa shughuli hiyo. Siku chache za nyuma akitoa maelezo mbele ya waandishi wa habari, waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari Nape Nnauye alisema lengo la uhakiki ni kuendelea kudhibiti utapeli unaofanywa kwa njia ya simu. Nikinukuu alichokuwa amekizungumza Nape Nnauye, alikuwa amesema kuwa kumekuwa na utapeli mwingi wa kutumia laini za simu. Hatua ya awali ilikuwa ni usajili kwa alama za vidole na kila laini iliyokuwa imelengwa kusajiliwa ilisajiliwa. Baadaye kampeni ya pamoja ya kuhakiki ilianzishwa ili ilikubaliwa kuwa ambazo hazijahakikiwa zifungwe na 31 ilikuwa mwisho, lakini tumeona tuongeze hadi Februari 13 mwaka huu. Kwa mujibu wa ripoti ya TCRA, robo ya 4 ya mwaka hadi Disemba 22, mitandao ya simu ilikuwa imesajili jumla ya watumiaji milioni 60.277. Watumiaji hao ni sawa na ongezeko la asilimia 4 ikilinganishwa na wale milioni 58.1 walikuwapo mwisho wa robo tatu ya mwaka 2022, yani Septemba. Kati ya watumiaji hao wa Vodacom ilikuwa ni jumla ya watumiaji milioni 18.18, Airtel watumiaji milioni 16.61, Tigo milioni 15.94 na Halotel ni milioni 8.8 na TTCL ikiwa na watumiaji milioni 1.49, huku Smile wakiwa na watu 15,547. Kwa hiyo wewe ambaye bado hujahakiki usajili wako wa namba ambazo pengine zimesajiliwa kwa NIDA yako, jambo la msingi sana kupitia mtandao wako wote ule, minya nyota 106 nyota 106 leli, kisha fanya nenda namba 2 pale, angalia usajili, namba zilizosajiliwa kwa NIDA, alafu baada ya hapo atadai uingize namba yako ya NIDA. Ingiza namba yako ya NIDA, namba zote zitakuja pale, alafu utaangalia namba yako ni ipi ambayo ni ya kwako unaitumia na ipi ambayo si ya kwako. Alafu mwisho siku utafanya mchakato kuzifunga zile laini ambazo pengine inawezekana zimetumika kimakosa au wamesajiliwa watu wengine, kwa sababu mawakala wengine ni makanjanja, wanajaribu kufanya utapeli na kwa kusajilia kitambulisho chako cha NIDA kusajilia wengine. Ukifanya hivyo utakuwa umefanya jambo la maana sana. TCRA Hakika wanajali mawasiliano ya Mtanzania na usalama wa Mtanzania. Jambo la msingi sana, usisahau kusubscribe, kulike na comment, lakini pia ili uendelee kupata habari mbalimbali kuhusiana na mambo kadha wa kadha yanayoendelea kutufikia hapa mezani kwetu. Hii ni Azam Media.